Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mungu sana kupata fursa hii adhimu kutoka kwako. Niseme maneno machache kutokana na kazi nzuri ambayo tumeiona jana. Na niwaombe sana waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu mnisikilize kwa makini sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara ya kwanza halmashauri kuu nzima jana kutwa nzima mpaka saa 5 za usiku ilitembea kuona kazi kubwa zinazofanywa kwa nguvu zako mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulianza kazi asubuhi kwenda kuona ujenzi wa daraja la Selander Bridge. Pale Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe waliona kazi kubwa na walisisimka sana. Lakini kazi ya pili Mheshimiwa Mwenyekiti ilikuwa ni ukaguzi wa SGR gerezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana hatukuwa na kikao, nasema tulikuwa tunaona kazi zinazofanywa kwa maelekezo yako na kwa nguvu zako kwa macho yetu, sio kusoma, kuona. Na tukatoka hapo Mheshimiwa Mwenyekiti tukaenda Soga kuona reli inavyotandikwa. Tuliona lile lichombo linaloshindilia mataaluma kwa macho yetu, sio kwa kusoma kwenye makaratasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadaye tukaenda kuona mradi wa bandari kavu, dunia imezungukwa inajengwa pale. Lakini mheshimiwa, tukaenda kuona mradi wa ujenzi wa barabara ya njia 8 na baadaye saa 5 usiku tukamalizia hapo Ubungo. Nini nataka kusema Mheshimiwa Mwenyekiti? Mimi nafahamu kwamba mwenyekiti hupendi sifa, lakini tumetekewa kwa kazi tulizoziona. Waheshimiwa wajumbe, naomba niwashawishi, hebu tumpongeze kikao hichi kwa kauli moja, kimpongeze ndugu Magufuli kwa kazi kubwa ambazo amekuwa akizifanya. Na waomba sana waheshimiwa wajumbe, halmashauri kuu hii sisi kwa pamoja tumpongeze ndugu Magufuli mwenyekiti wetu kwa usimamizi na utekelezaji wa ilani, na liwe jambo la mwanzo kabla hatujachafuka. Naomba kutoa hoja waheshimiwa wajumbe, tusimame kwa umoja wetu, tunaunga mkono hoja hii.
Na imani na Magufuli.
Jamani, humu sio bungeni.
Tuna imani na uongozi wake. Magufuli kweli, mwenyekiti kweli. Magufuli kweli, mwenyekiti kweli, kweli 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 Magufuli. Mwenyekiti oye!
Haya haya jamani, tuendelee basi, tuna ajenda nyingi.